Mfumo wa kikompyuta ambapo tutakuwa na wataalamu wote wa lugha ya Kiswahili. Wale wataalamu wataingizwa katika hali ambayo ule mfumo unaweza ukaruhusu mamlaka yoyote ya kiserikali popote ilipo inaweza ikafungua pale ikapata hao watu. Kama ni mkuu wa nchi anataka watu, anaweza akaagiza watu wake, hebu wasilianeni na Baraza la Kiswahili la Taifa mara moja, tupate watu wenye sifa hizi. Kama ni Wizara ya Elimu, tupate watu wenye sifa hizi. Na umuhimu unatokea wapi? Mmesikia wenyewe hivi karibuni kuna viongozi wa nchi kadhaa za Kiafrika walitembelea nchi yetu hapa, na wakati walipokuwa naongea na Mheshimiwa Rais wamekuwa wakionyesha nia na kutaka kupata wataalamu wa Kiswahili kwenda kufundisha kwenye nchi zao. Alikuja waziri mkuu wa Ethiopia akasema angependa kupata walimu kutoka Tanzania. Juzi akaja rais wa Misri au Egypt, Al-Sisi, akazungumza pia akasema kwa kweli ningetamani kuona napata walimu wa Kiswahili kutoka Tanzania na mimi niwaletee walimu wa Kiarabu. Siku zote tumesikia mvuvumko mpya wa Kiswahili Afrika Mashariki kwamba nchi nyingine zina baada ya kuundwa kwa kamisheni ya Afrika Mashariki ambayo iko Zanzibar inafanya kazi nzuri sana, na zile nchi kwa mujibu wa ile kamisheni zinatakiwa zifungue mabaraza ya Kiswahili ya kitaifa. Sasa zile nchi zimeanza na zenyewe kuingiza Kiswahili kama lugha ya mawasiliano mapana ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo nao watahitaji vitabu, watahitaji walimu, watahitaji si ajabu hata waandishi wa habari. Kwa hiyo lengo zima la kutengeneza kanzi data hii, kanzi data au hifadhi data hii ni hili kuwa na chungu chenye wataalamu wetu wote ambao wanaweza wakapatikana wakati wowote, kwa sababu kuu mbili. Serikali inaweza ikawa ina majukumu inataka kuwapa. Tuseme tunahitaji, Mheshimiwa Rais anaweza akasema nataka wakalimani wawili wa kwenda nao China. Tutawapata wapi? Lakini kwenye kanzi data yetu tunaweza tukaangalia sema aha, fulani anajua Kiswahili vizuri na Kichina, kwa hiyo anaweza akaambatana na huu msafara wa mheshimiwa. Kwa hiyo tukapeleka tu kwamba je, anafaa? Sasa vyombo vyake vitachunguza vione anafaa au atafaa. Sisi hatumpi kwamba aende, lakini tutakaposema kwamba huyu tunampendekeza, sasa vyombo vyake vinaweza kutuambia huyu anafaa, lakini hebu tumempima tumeona hafai, tupeni mwingine. Tunaenda tunatafuta mwingine, sema huyu anafaa, naenda naye China. Akifika China, yeye mheshimiwa anaongea Kiswahili, huyu anaongea Kichina, ndio maana yake. Kwa hiyo kwake itakuwa ni ajira. Anaweza akawa anaenda Japani, akawa anaenda Italy, na sio rahisi tu kiongozi yote. Sasa hivi tunasikia mheshimiwa waziri mkuu yuko Cuba, na kule anaongea Kiswahili tu, kama mmesikia kwenye vyombo vya habari. Anaongea Kiswahili kwa sababu wale wanaongea Kispaniola nafikiri. Yeah. Sasa kule hawezi kuongea Kiingereza, anaongea Kiswahili. Kwa hiyo bila shaka anaambatana na mtu ambaye anajua Kispaniola. Kwa hiyo akizungumza Kiswahili yule bwana anazungumza Kispaniola. Na kwa taratibu na ilivyo, mkuu wa nchi hawezi kwenda kwenye nchi nyingine akatumia mtaalamu ambaye sio wa nchi yake, kwa sababu anazungumza mambo mazito. Sasa yule ambao unamtumia ambaye sio wa nchi yako, unajuaje kama atazungumza yale ambayo anataka kuyasema? Kwa hiyo lazima awe mtu wa nchi yako. Kwa hiyo lengo zima la kuanzisha jambo hili ni ili tuweze kuwapata hao watu katika sehemu mbalimbali. Msije mkasema kwamba tunawatafuta ili waende kwenye misafara. Hapana, tunawatafuta ili waweze kutumika pale watakapohitajika. Pili, tunatengeneza hiyo kansidata ili baraza pia kupitia wizara liweze kuwaandalia hawa watu program pia za kunoa ujuzi wao. Kwa mfano, inawezekana una vijana waliomaliza program za mahiri au wanaita masters, na hawa vijana hawana ajira, lakini wakati huo huo vyombo vyetu vya habari vinahitaji wakalimani wa lugha ya alama na tuna walimu wazuri wa lugha ya alama. Sasa unaweza ukasema kwa nini tusichukue vijana 20 waliomaliza program za mahiri au masters kama tunavyoziita, tukawapa kozi hapa, tukaita walimu hawa wakawafundisha Tafsiri ya lugha ya alama, alafu wakaajiriwa na vyombo vyetu. Sasa hapo utaenda tu kwenye kanzi data, utamuona Juma Athumani, utamuona John Joseph, utamuona nani, utaambia jamani, tuna mpango huu, hatuna pesa za kuweza kuwagharamia. Je, mnaweza mkaja hapa mkajifunza bure, lakini mjigharamie nauli? Wanaweza kusema tuko tayari. Basi watakuja pale, watajifunza, wakimaliza watapewa mtihani na wale walimu, halafu watakuwa wameenda kuajiriwa. Lengo zima ni katika kufanya Kiswahili kiwe bidhaa. Fursa za Kiswahili ni nyingi, fursa za kutumia Kiswahili ni nyingi. Sasa hii kinachofanyika ni moja ya mipango ya maandalizi ya kuweza kuwa na watu ambao wanaweza kutumia hizo fursa. Mimi ya kwangu yalikuwa ni hayo tu, na labda niseme tu kwamba kwa kweli muwaeleze kabisa kwamba taarifa tunazozihitaji ni ile ambayo tunaita, nimeita ni matokeo ya kuhitimu chuo au wanaita academic transcript. Nimeitafsiri kama matokeo ya kuhitimu, cheti cha matokeo ya kuhitimu. Ukiangalia kwenye kile cheti cha matokeo ya kuhitimu, mle ndani kina kila kitu. Kinaonyesha umefaulu vipi, somo hili ulipata nini, ulisoma nini, ulifanya nini, chuo ulichosoma. Kwa hiyo taarifa zote ziko pale. Hatuhitaji kile chuo, cheti cha kumaliza chuo. Taarifa zake sijui umemaliza chuo kikuu cha Dodoma mwaka fulani, wewe tupe academic transcript, ile inaitwa cheti cha matokeo ya kuhitimu mitihani yako ya chuo. Pili, tupe ile tunaita taarifa binafsi au ulisema? Au wasifu. Wasifu. Waingereza wanasema CV. Tuandikie CV ndogo tu. Katika ile CV tuwekee taarifa zako za msingi. Namba yako ya simu, anwani yako ya barua pepe, kozi zako ulizohitimu utaziona kwenye transcript kule. Kama una utaalamu mwingine husianifu kama ambao nimesema kwamba mimi baada ya kumaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam nilienda pia kufanya stashahada ya ukalimani mahali fulani, au nilisoma kozi za tafsiri mahali fulani na cheti kiko hapa, kile tunakihitaji. Nilienda chuo cha habari nikasoma habari pia nikapata shahada ya habari. Huo ni utaalamu sasa, ni utaalamu husianifu. Kwa hiyo unaziweka vyote pale kwenye CV yako unatuletea. Ukishatuletea si tunaweka kwenye database. Sasa swala la ajira au nini, siku hizi hamna ajira ambayo inatolewa bila usaili. Kwa vyovyote vile, hata kama unahitajiwa walimu 10, wataitwa 100, watafanyiwa usaili, watachaguliwa wale 10. Lakini wale watakaoitwa watatokana na ile database, ile kanzi data tuliyounda.
Wizara mtambuka. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ndio yenye dhamana ya lugha. Wenzetu Wizara ya Elimu ndio inayotoa nini? Walimu kupitia vyuo vikuu. Unaona kuna mitambuka miwili hapo. Halafu hawa watu kama watahitajika, kutakuwa na uhusiano tena wizara nyingine ya tatu ya mambo ya nchi za nje, Afrika Mashariki na nini. Umeona? Tunakwenda katika mtambuko huu. Tunaposema Kiswahili sisi tuna dhamana nacho hapa, lakini kuna watu waliofundisha. Utakuja kuona pale chuo kikuu ukienda Tataki, wale wanasomesha wanafunzi wa taaluma za Kiswahili wenyewe waliobobea, na kule chuo kikuu huko huko wanaosomea walimu anaweza akachukua masomo mengine yote akaikiingiza kimoja cha Kiswahili. Umeona utaalamu hapo unavyokuwa. Kuna mbobezi na mtu aliyosomea somo, huyu anajua lugha, yule anajua kufundisha. Sisi tuko pamoja waandishi wenzangu, make tuwe wazi, sije ukatuuliza swali hapo likoje. Kiswahili hiki kinafundishwa na mwenye dhamana elimu, mwenye dhamana ya lugha yuko kwingine, lakini wote wanahusianisha. Leo alokuja hapa ni mwenye dhamana ya lugha, anataka watu wake. Jamani, mmenifundishia nyinyi wote chuo kikuu, nileteni hapa niwaone, ili nikiweka vyeti vyao viwe hadharani.